Ikiwa inajiandaa kusaka kuingia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB, zamani ikijulikana Azam Sports Federation, mabingwa watetezi wa kombe hilo Yanga Afrika jijini Dar es Salaam inakutana na Dodoma Jiji FC kwenye uwanja wa Jamhuri, huku ikiwa na hofu na mchezo huo. Fuatilia Kiboko TV kisha Subscribe, Like na dondosha comment yako kwa habari zaidi za kimichezo.
Tunavyotazama hivi sasa kikosi kinafanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho wa kombe la CRDB ambalo katika hatua ya mtoano, hatua 32 bora. Pengine maandalizi na namna ambavyo kikosi mnavyokitazama, matarajio yapo kwa wananchi.
Tunamshukuru Mungu tumeweza kusafiri salama baada ya mchezo wetu wa robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kikosi kimerejea Dar es Salaam, I mean kilirejea Dar es Salaam na kupata mapumziko ya siku moja kwa maana ya Jumapili. Jumatatu tukarejea mazoezini, tukafanya mazoezi na tukasafiri kuja hapa siku hiyo hiyo ya Jumatatu ambayo ni jana. Leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kabla ya kwenda kwenye mchezo. Kila kitu kinaendelea sawa mpaka sasa hivi. Kikosi ambacho tumekuja nacho so far so good, maandalizi yanaendelea vizuri, na kwenye hatua hii kama ambavyo umesema, tuna mategemeo ya kuweza kupata matokeo kwa sababu tuna malengo ambayo tunatakiwa tuyatimize, na moja ya lengo hilo ni kuhakikisha tuna retain kombe letu la FA. Wote waliokuja hapa wako tayari kwa mchezo, na kwa wale ambao hawapo wanaendelea na recovery. Tunategemea wanaweza wakapata nafasi kwenye mchezo unaofuata ambao utakuwa wa ligi tarehe 14 dhidi ya Singida, lakini maendeleo ya majeraha yao yanaendelea vizuri na wako karibuni kuweza kurejea. Tunategemea utakuwa mchezo mgumu kwa sababu hatua ambayo tuko sasa hivi ukiangalia hatua ya 32 bora, nadhani kulikuwa na timu moja tu ambayo ilikuwa inatoka madaraja ya chini. Timu zote ambazo zilikuwa zimesalia ni timu za ligi kuu. Kwa hiyo obviously unaenda kuwa mchezo mgumu hasa kutokana na nature ya michezo yenyewe ya makombe, ni mechi ya mtoano. Mchezo mmoja ukizubaa unaweza ukawa uko nje. Lakini pia ubora ambao wako nao Dodoma, wana advantage ya kuwa nyumbani. So vyote hivyo viko na favor kwa upande wao. So sisi tumekuja hapa tukiwa tunaamini tunahitaji kufanya kila aina ya jitihada kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo kwenye mchezo huu, kwa sababu hautakuwa mchezo rahisi kwa njia yoyote ile.
Ni meneja wa Young Africans, kwa maana ni kiunganishi. Unawajibika kwenye benchi la ufundi, lakini pia unawajibika kwa upande wa management, kwa maana unaunganisha hivi vitu vyote viwili. Ni ngumu kiasi gani kwenye ratiba iliyopo hivi sasa kupanga vitu vyenu?
Ina changamoto zake, lakini kama ambavyo unajua msimu unapoanza lazima utegemee kuwa na nyakati kama hizi ambazo ratiba zinakuwa zinafuatana sana. So kwetu sisi ni ngumu, lakini hatuna jinsi, lazima tuhakikishe kwamba tunaweza kutimiza matakwa ambayo tunatakiwa kuyatimiza kwa ajili ya kushiriki michuano yote ambayo tunashiriki. So kwa depth ya kikosi ambayo tuko nacho, naamini kwenye hii michezo lazima mwalimu atalazimika kuweza kufanya mabadiliko au rotation kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kuwa na kikosi ambacho kinakuwa na ubora kwa ajili ya kuweza kupata matokeo chanya kwenye kila mchezo. Kwa hiyo yes, kuna changamoto kutokana na ugumu wa ratiba, lakini hatuichukulii kama excuse, sisi tunaichukulia kama changamoto ambayo we have to take it na kwenda mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo.
Mashabiki ambao watakuja kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia ndani ya Dodoma wategemee kuondoka na furaha kama ambavyo watakuja nayo hapa kwa kutokana na hichi kikosi ambacho kimekuja.
Kikosi kilichokuja kwani kina shida ya kuwaza?
Hakina,
Hakina, sio? Okay, nilikuwa nataka nianzie hapo. Mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitupa support sehemu yote ambao tunakuwepo wanaelewa nini ambacho kinaweza kikatokea. So tunawahitaji kwa ajili ya kutuongezea nguvu. Mashabiki ambao wako Dodoma, walioko mikoa ya jirani na mkoa wa Dodoma kwa maana ya Morogoro, Iringa, wako karibu Arusha, tunahitaji support yao kwa kiasi kikubwa sana, waje kwa wingi kuweza kutupa support, na sisi tunakamilisha yale ambayo tunatakiwa tukamilishe ndani ya kiwanja, na mwisho wa siku tunaamini kabisa tutakuwa kwenye sehemu nzuri ya kuweza kuwapa furaha na kuhakikisha kwamba wanarudi kokote ambako watatoka wakiwa wameenjoy kile ambacho wananchi wanaenda kuwapatia.
Moja ya changamoto ambayo Gamondi huwa mara zote huwa anaililia na kusema ni changamoto kubwa hasa wanapocheza katika uwanja tofauti na viwanja vya Dar es Salaam ni sehemu ya pitch. Umezungumza naye bila shaka ameridhishwa na kile ambacho kinaonekana kwenye pitch katika dimba hili la CCM Jamhuri Dodoma.
Bado hajaridhishwa sana Na nadhani sio kwake yeye peke yake, lakini hata wote ambao tuko hapa, hata nyie waandishi wa habari, nadhani mnaona hali ya pitch. Inaweza ikaonekana kwamba kuna kitu kimefanyika, lakini bado nadhani hii inatakiwa iwe ni wake up call pia kwa chama cha soka mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wamiliki wa uwanja ambao ni Chama cha Mapinduzi, kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya uwanja huu ukawa bora zaidi kwenye eneo la kuchezea. Tumekuwa na changamoto nyingi na ni moja ya viwanja ambavyo vimekuwa vikifungiwa mara kadhaa pindi ambapo pichi inakuwa haiko kwenye ubora. Tunavyozungumza sasa hivi nadhani kuna mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa ambayo yanafanyika hapa, na hata leo asubuhi kulikuwa kuna michezo ambayo yanafanyika. So ukiangalia load ambayo uwanja huu inapokea na matunzo ambayo yanatakiwa kuwepo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nadhani chama cha soka wana kazi ya kufanya kushirikiana na wamiliki wa uwanja kuhakikisha kwamba maintenance ya uwanja huu inakuwa nzuri na eneo la kuchezea linakuwa kwenye ubora, kitu ambacho hakitaweza kufanya timu zije kushindwa kutoa burudani kwa wale wote ambao wanakuja kuangalia mechi.
Labda suala hili linakwenda kuathiri lolote kwa upande wenu kama Yanga kwenye mchezo wa kesho?
Tumejiandaa kucheza kwenye mazingira aina yoyote na hali iliyoko Jamhuri sasa hivi ukiniambia na mchezo wa mwisho ambao tumecheza hapa dhidi ya Tabora mwezi Disemba mwaka jana, naweza nikakwambia hii ni bora zaidi. So sisi tuko tayari na tunaamini hakutakuwa na sababu ya kwamba uwanja ulikuwa mbovu kwa sisi kuweza kupata kile ambacho tunataka kukipata.
Meneja, upo kambini, tumalize. Morali kwa wachezaji unaionaje? Wanaambia na nini kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata burudani?
Kama mlikuwa hapa mliona jinsi ambavyo tulivyokuwa tunataka kuanza mazoezi na wachezaji walikuwa wanazungumza wenyewe, na kikubwa walichokuwa wanazungumza ni kwamba wanatakiwa wa shift sasa mawazo yao kwa maana ya kutoka kwenye Champions League na kuja kwenye mashindano ambayo ni ya nyumbani FA pamoja na League, kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo ili mwisho wa siku tuweze kutetea mataji yetu, na hicho ndio kimekuwa kikubwa. Motisha iko ni kubwa, na tunaamini tunapokuja kufunga msimu tutakuwa kwenye wakati mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba haya ambayo tunazungumza hapa yanatimia.